Tatu niliwahi kuwa hii Lamadi mwaka 93. Wakati ule nilikuwa kama sijui nilikuwa darasa la ngapi, sina kumbukumbu, lakini nilikuja kutokea kwetu tukafika hapa hapa tukaenda mpaka Lukungu. Lukungu kulikuwa ni kamji. Nakumbuka kamji ka Lukungu kalikuwa ndio kamji hivi. Tukaenda mpaka shule ya msingi ya Lukungu pale, tukatia kambi kwa ajili ya mambo ya ilikuwa ni Pasaka kama sikosei. Tukatia pale. Nakumbuka hata kuna wakati tukawa tumeenda kule mbugani, kumbuka tulikutana na nyani wakubwa sana wa enzi zile kwenye daraja moja hivi hapo mbele. Tukarudi. Kulikuwa ni huko ndiko kulikuwa ni mji. Huku Lamadi huku kulikuwa hamna kabisa miji. Kulikuwa tuna watu wachache wachache. Kwenda hivi mashamba tu yalikuwa ndio mengi miaka hiyo ya 93. Sasa watu baadaye wanasema sasa kule wakaanza kukimbia Lukungu, wakaanza kuhamia huku Lamadi, wakaanza kuhamia Lamadi. Mji uliokuwa ndio ulianza Lukungu ukafa, Lamadi ndio imekuja imeendelea kama unavyoiona hivi. Lamadi ndio imeendelea, lakini kwenye jiografia ama kwenye miji Lukungu ndio ilianza. Angalia Lukungu jinsi ambavyo imeshuka chini na Lamadi imestawi. Kitu gani kinawafanya watu hata nasikia watu waliotoka Nyatwali hawatafuti viwanja Lukungu, wanakimbia mpaka Lamadi. Yaani hatua hiyo Lamadi kwanza ndio aanze kufikiria ama ni Kisesa, ama ni Mwalukonge, ama ni Makanisani, ama ni Mwabasabi. Kwa nini Lukungu? Ni kwa sababu Lukungu inawala wenyeji. Wakakimbia watu na mpaka sasa pamekaa hivyo. Lakini kule ndiko kulitakiwa kuwa kumestawi, na hata kama sio kustawi, huu mji ulitakiwa umepanuka mpaka Lukungu. Kunge angalia hata huduma za umeme na maji vilianza Lamadi, ndio pakafuatia Lukungu. Ni kwa sababu gani? Wenyeji wa Lukungu ambao walikuwepo zamani walikuwa wakikuona umeweka bati moja tu juu ya nyumba umeenda. Ili uwe salama, weka nyasi. La unataka kuweka bati, ukaongee na wazee wakuelewe, uwape damu ya mbuzi, uwape damu ya kondoo na ng'ombe, ndio wakwambie sawa. Tofauti na hivyo utajikuta huko uvunguni. Biblia inasema mstari wa 33 inasemaje?
Anasema kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwao Wanefili.
Tuliwaona Wanefili, Wanefili,
Tukajiona nafsi zetu kuwa
tukajiona nafsi zetu kuwa kama tu mapanzi,
kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Yaani unaweza ukajikuta, kuna wakati mwingine watu wa Mungu, fuatilia, kuna jamii zingine ukizifuatilia baba wa mji hana sauti. Kwa nini baba wa mji hana sauti? Ni kwa sababu ndiyo tabia ya hiyo familia. Hauna sauti baba. Hata kama una ndevu ndefu mpaka magotini, huna sauti. Hata ukijidai kwamba unene huna malao numba, huna sauti. Ukifika kwako kamama kanakwambia tu kaleka kake kasauti tu kembamba. Oh, humula. Ila huku mtaani unatutesa vipi? Ukifika tu nyumbani kakisema tu ohumula. Ni kwa nini? Ako kamama kametoka kwenye asili ya hivyo. Yaani ni wamezaliwa tu ni wanawake, lakini ulimwengu wa roho ni madume. Yaani umeoa dume.
Kwenye mitandao kuna dada mmoja wanasema ana trade, yuko kule Bukoba, ila sikumbuki ni maeneo gani. Ana trade. Huyu dada ana ndevu kama mwanaume, sio tu ndevu, ndevu, ana shevu kabisa, ndevu yani, na ziko hivi yani. Anaulizwa kwa nini unaziacha hivi? Anasema mimi mwanzo zilivyoanza nikawa nazinyoa, nazipunguza, nilivyozinyoa ndio zikaja. Yaani ni hivi, hauoni ndani wewe. Kwanza ana mwili, alafu ana ndevu na mustache. Sasa ana mtoto mmoja, na huyu mtoto mmoja alimpata wakati mume wake akiwa naye, zilikuwa tu zinaota kidogo kidogo, zilipoongezeka mwanaume alitimka. Alitimka kwa sababu gani? Yaani anajihisi tu hivi, niko na mwanaume mwenzangu. Akatoroka yule baba. Huyu mama anaulizwa sasa, ina maana ukiwa hivi haupati wachumba? Anasema sipati. Unatamani kuolewa sana, tamani angalau na mimi niolewe ili angalau tena nizae watoto, lakini sasa nini kimemharibia? Mustache. Wanajaribu kumfuatilia kwenye mtandao, najaribu kuwaza kwamba ukweli hata mimi ni ngumu. Kwa hapa namwombea tu Mama Shaki.